69 Media exclusive update.
Bwana, hizi ni shamra shamra za baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye mchezo wa dabi. Mchezo huu ni wa Simba dhidi ya Yanga. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana, mambo poa.
Fresh.
Kama kawaida.
Naona vibe ni kubwa.
Ubaya ubwela tu kama kawaida. Tumekuja vingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na leo tukiwa tuna hamasa kubwa ya kuwaona wachezaji wetu wapya na tumejitahidi, tumefika kwa wingi mashabiki wa Simba mpaka sasa. Kwa hiyo alhamdulillah.
Mchezo wa Simba Day ulivyoangalia, mlivyoucheza, alafu mkaangalia watani zenu walivyocheza dhidi ya Red Arrows.
Yeah.
Wewe unaiona timu yako ikipata ushindi siku ya leo?
Kwanza timu yangu sio ya kujinadi. Timu yangu ni timu ambayo yenye diploma na akili. Yani ni timu ambayo iliyokuwa na viongozi bora. Sio viongozi ambao ni propaganda, viongozi wanaotaka sifa. Simba Sports Club ni miaka mingi sana inatamba, inachukua ubingwa na haijinadi kwa watu. Sasa wewe unaenda South Africa kwenda kujinadi kutafuta timu ama kujishauku kwenda kuchukua timu kubwa, alafu hiyo timu kubwa unakuja unanitambia mimi kwamba nawapiga wale. Leo hii limegeukia wao, wamepigwa mbili. Haya, wamekuja hawa katika Yanga Day wamefanyaje? Wameanza wao kupigwa, wakaona hapa usintanie. Kocha akaona hapa bwana, hapa kitu gani hapa, anaona nyuki wengi, haelewi, akaona afanye maamuzi. Kwa hiyo sisi sio watu wa kujinadi. Sisi Simba na mashabiki pia kwa umoja, kwa ujumla ni Simba ambayo ilikuwa ni nguvu moja. Kwa hiyo Simba hii tunataka tuonyeshe kwamba leo hapa kwa Mkapa vijana damu changa leo wanafanya kazi kubwa na haitokuja kuonekana, yani itakuwa ni gumzo kubwa sana kwa mashabiki kwamba hatoamini kwamba leo Yanga akiwa anapigwa na mnyama Simba.
Kumbukumbu zangu zinaniambia ya kwamba mechi mbili mlizokutana za mwisho umeondoka na kipigo, si ndio?
Mechi gani?
Mechi
Unajua, zungumzia dabi ya Kariakoo ambao ni hii ngao ya jamii. Ngao ya jamii hata msimu uliopita sisi tulimpiga huyu huyu mtani na kala nyingi tu. Umenielewa? Lakini pale Simba palitokea madudu fulani ambao sintofahamu madudu haya yanatokea wapi? Kuna watu ambao wanaoifahamu timu ya Simba ama klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni ambao wanajulikana ni kina Haji Manara. Wakaona wachukue mizigo kuwapa wachezaji wa Simba, kuwachafua chafua, kuwapa maneno, na mpaka leo hii wako wapi? Wameondoka, na tunashukuru Mwenyezi Mungu mikataba yao imeisha na wameondoka pale vizuri, hakuna mtu anaodai. Acha waondoke wakatafute maisha mengine. Hawa ndio tunasema wahujumu uchumi, wahujumu uchumi ambao ulikuwa tunawatafuta maduka. Kwa hiyo ukiona Simba ilikuwa imefanya vizuri ngao ya jamii kama hii, basi ikawa tumekutana tena katika dabi ya Kariakoo, mnyama Simba akiwa yupo nyumbani, na tukakutana tena Yanga akawa yeye yupo nyumbani, sisi tupo ugenini. Walicheza chini ya kiwango kwa sababu tayari walimezeshwa maneno, wakapewa sumu na kweli ikaonekana, na tukawa kila mtu tunakimbiana. Viongozi sisi mashabiki tuna wasukumia si nani maneno mazito, viongozi kwa mashabiki. Kwa hiyo ipo hivyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu wameondoka na sasa wamekuja vijana ambao wanataka kuipeleka Simba pale panapohitajika.
Sawa, wamefanya usajili wa wachezaji wengi msimu huu hapa. Mchezaji gani ambaye wewe anakuvutia sana kuelekea mchezo wa leo?
Wachezaji wote. Huwa kwanza nampenda sana yule Fernandez Debora. Alionyesha kipaji kizuri na akaonyesha muonekano kwamba tunacheza chini ya kiwango katika hii pre-season hii ambayo ilikuwa ni Simba Day. Kwa hiyo tumeona ameonyesha kitu kizuri na wote wamecheza katika kiwango cha kawaida tu, lakini kiukweli wangecheza katika kiwango kikubwa, wengine wangepata majeraha na dabi ya leo wengine wangekosa, lakini wamecheza kiwango cha kawaida ili waweze kuja kupambana na hawa wanaojikuta wao ni miamba. Sasa miamba hii ipoje leo? Si miamba tunaipa, yani lazima tuipige miamba hii, lazima ipasuke tu.
Goli ngapi?
Goli 4 5 mpaka 10 tunaweka.
Ngapi?
Goli 4 5 mpaka 10 tunaweka.
Watu waonyeshe kwa ishara ya vidole basi.
Yaani goli 4, 5 mpaka 10. Sio unanipata? Alafu linakuja neno la ubaya ubwela.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Asante naye pia. Mimi nikiwa ni mjukuu wa Kim Majuto, popote walipo mashabiki, yani wale wanenepe wafurahi. Nikiwa nipo na shabiki la Afrika. Huyu ndio mshabiki wa Afrika pia. Semaji. Kindakindaki. Kwa wote tupo hapa katika hamasa mbalimbali, tunapambana na kuhamasisha klabu yetu kwa mashabiki ambao waliokuwa majumbani, ambao hawakubahatika kufika katika uwanja Benjamin Mkapa, wao kufika tu, wao kutuona katika uwanja huu, basi kwao ishakuwa yani ni upendo mkubwa sana, wanaamini kwamba timu yao inafanya vizuri.
69 Media exclusive update.